Vyakula vya watu unavyoletewa ukala, na ukiendelea nitakuonyesha kazi.
Kazi gani? Ile.
Sijui ni unajifanya mtu wa aina gani. Usicheki kwa sababu mimi nina uwezo, sishindwi kumlisha mwanangu. Eti. Hivi ni ujasiri gani ambao unakutoa wewe nyumbani kwako? Unanyanyua vingonzi vyako hivyo vya miguu unapeleka nyumbani kwangu, eti unampelekea mwanangu mimi chakula. Kwa kuwa wewe hapa mtaani ndio mgawaji vyakula, mama huruma, au una uwezo sana wa kuwahudumia watu, si ndio?
Katika maisha hakuna jambo baya sana kama kutengwa na ndugu, jamaa na majirani unaoishi nao. Usizani unayofanya mtaani hatuyajui. Tunayafahamu vyema. Na watu mtaani, majirani wote macho kwako.
Haijalishi kama watu wote mtaani wananiangalia mimi, haijalishi kama watu wote mtaani wanajua habari zangu, haziwahusu.
Kama alituhusu.
Sawa? Habari zangu mimi zitabaki kuwa zangu mimi. Naomba mniache.
Kama alituhusu, basi nakuomba kitu kimoja, tafakari hilo. Tena utafakari sana. Mama Roda nakusalimia.
Kwa lazima?
Okay, sawa, haina lazima. Je, nataka nikuambie kitu kimoja. Kuna ujumbe mmoja ambao nadhani huu utakuumiza. Mambo yenu sasa hivi yameanza kuwa mabaya. Yameanza kufeli kabisa kabisa. Na Mungu ameanza kujibu maombi. Yule mwenzio yule Rose, sijui rafiki yako yule. Kaanguka huko mwenzio, bado wewe. Rose kafa, nenda kamzike. Na Mungu amekataza watu wanaojishirikisha na mambo ya kishirikina. Mwisho wake huwa ni mbaya, bado wewe. Na pepo hamtoiona kamwe.
Halo? Habari? Kwema? Sio kwema? Rose amefariki? Rose amefariki? Kaumwa nini? Kafia kwenye gari maskini. Ndio, aliniambia safari ya Kigoma.
Mungu asante, unajibu kwa wakati sana.
Shoga yangu. Nimekuja nyumbani kwako hapa sijakuta, nakuta tu chizi lako hili hapa. Wewe kama una mambo yako mengine wewe fanya tu, kama ni maongezi utakuja nyumbani utanikuta tutaongea vizuri. Haya mpenzi wangu, baadaye. Haya.
Sana moyo unapohangaika, tafuta majibu ajabu sana. Moyo unapoonyesha mashaka, hofu wa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu. Kumbuka wana Israeli katika bahari ya Shamu. Nisaidie kukumbuka Bwana ya kwamba umenichora kiganjani mwako.
Roda. Roda mwanangu.
Imbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Imbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Oh, e Mungu nisaidie. Nisaidie kukumbuka Bwana ya kwamba umenichora kiganjani mwako, kati ya wengi waliopo.
Naomba unisamehe mwanangu, niko chini ya miguu yako. Tamaa imeniponza mwanangu. Nimejitahidi kila hali lakini nimefeli. Sasa nilipo nakuomba, niko chini ya miguu yako mwanangu, nisamehe sana, nisamehe leo duniani mpaka kesho ahera. Mwanangu sintorudia tena Roda, sawa? Mimi mengi nimekukosea. Na wewe una hasira na mimi mwanangu, lakini nakuomba mama, niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe mwanangu. Yaliyopita fanya yamepita. Fanya uyasahau, eh? Nisamehe mwanangu. Kama hivyo mimi dunia nzima inanielemea mwanangu. Nakuomba, lakini nimejitahidi kila njia nimefeli. Sasa nibakie mwanangu, nakuomba tu msamaha, mimi mzazi wako nimekosea, nisamehe mwanangu. Nisamehe mama.
Mama, si unataka uniue mimi? Baki kuwa mbegu. Wewe mbegu baki.
Sio hivyo mwanangu. Sio unaondoka mama, eh? Fanyeje kile ninalofanya? Ninalofanya ni leo, nifanye.
Mama, unalia nini? Nani kakuuliza leo?
Roda mwanangu. Naomba unisamehe.
Kwa kosa gani mama? Wakati hapo umeondoka tukiwa vizuri tu. Hujanikosea chochote.
Naomba unisamehe mwanangu, mimi binadamu. Inawezekana tangu nikuzae mpaka umri ule ufikie, labda kuna mambo nilokukosea mwanangu, naomba unisamehe sana mimi mzazi wako. Nimekukosea mwanangu, naomba unisamehe, sirudii tena.
Mama, usinililie mimi. Lilia maamuzi yako wewe. Ona, mimi ni mfu niliye hai. Natembea, napumua, naishi. Ona mfano. Ona mimi. Hujanikosea popote. Mimi mzima kabisa, eh? Wa afya natembea. Eh? Labda ukalilie makaburi ya baba yangu. Huenda yeye ndo ukawa umemkosea. Si mimi Roda.
Sijui ni unajifanya mtu wa aina gani. Usicheki kwa sababu mimi nina uwezo, sishindwi kumlisha mwanangu. Happy. Hivi ni ujasiri gani ambao unakutoa wewe nyumbani kwako?
Unanyanyua vingonzi vyako hivyo vya miguu unapeleka nyumbani kwangu, eti unampelekea mwanangu mimi chakula. Kwa kuwa wewe hapa mtaani ndio mgawaji vyakula, mama huruma, au una uwezo sana kwa kuhudumia watu, si ndio?
Katika maisha hakuna jambo baya sana kama kutengwa na ndugu, jamaa na majirani unaoishi nao. Usizani unayofanya mtaani hatuyajui. Tunayafahamu vyema. Na watu mtaani, majirani wote macho kwako.
Haijalishi kama watu wote mtaani wananiangalia mimi, haijalishi kama watu wote mtaani wanajua habari zangu, haziwahusu.
Kama alitu.